Mwanamichezo wa Seba Sport, karibu katika michezo ripoti, na mimi ni ripota yako Seba, niko hapa kukupa ripoti za kimichezo. Klabu ya Arsenal hapo jana imetwaa taji la English Premier League EPL baada ya misimu 22 kupita bila taji hilo. Arsenal ilihitaji kushinda michezo miwili iliyosalia ili kutwaa taji hilo, lakini wamepata advantage baada ya timu ambao walikuwa na bato nayo katika mbio hizo za ubingwa Man City kupata sare hapo jana. Man City ililazimishwa sare dhidi ya AFC Bournemouth, sare ya 1-1, na hivyo kumkabidhi ubingwa Arsenal, ligi hiyo ikiwa imesalia mchezo mmoja kutamatika. Naam, lakini Ufaransa ligi kuu Ligi 1 imetamatika juzi Mei 17, na habari njema ni kwamba timu ya nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta si nyingine bali ni klabu ya Le Havre kusalia katika ligi hiyo kuelekea msimu ujao. Le Havre ilikuwa na wakati mgumu msimu huu wa 2025 2026 na ilikuwa kwenye hatihati ya kushuka daraja, lakini ushindi walioupata juzi ugenini dhidi ya Lorient, ushindi wa 2-0 umefanya wamesalia katika ligi 1 nchini humo Ufaransa, na huku Mbwana Ali Samatta akicheza dakika zote 90 katika mchezo huo licha ya kwamba hajafunga goli wala asisti. Naam, lakini pale Libya mambo mazuri kwa Steve Desse Mukwala, Kibu Dennis, Fabrice Luamba Ngoma, wachezaji wa zamani hao wa Simba, baada ya hapo jana klabu yao ya Al Nassr kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Al Ahly Benghazi, mchezo mkubwa kabisa huu wa play-off ya kuwania taji la nchi hiyo ya Libya Premier League. Lakini katika tetesi kiboko yao si mwingine bali ni Stephane Aziz Ki Master Key anatajwa kurejea katika kikosi cha Young Africans. Hizi ni tetesi za kimichezo zilizonifikia leo. Na kipi kimekupendeza katika habari hizi? Basi usisahau kusubscribe Seba TV YouTube, lakini usisahau kufollow Instagram Seba na Seba_sport na Facebook Seba_sport. Asante, uwe na wakati mwema.